Mataifa yenye kusafirisha mafuta kwa wingi duniani isipokuwa Mexico yamekubaliana kupunguza uzalishaji wa mafuta kwa mapipa milioni 10 kuanzia mwezi ujao Mei, baada ya mazungumzo marefu kupitia video hapo jana. Mkutano huo wa dharura ulioitishwa na Saudi Arabia ulihudhuriwa na wanachama wa jumuiya ya OPEC na wale wasio wanachama, uliokuwa na lengo la kupunguza kushuka bei za mafuta ambazo ziko chini kabisa katika kipindi cha miaka 20 iliyopita na kumaliza mvutano kati ya Saudi Arabia na Russia juu ya uzalishaji mafuta. Mazungumzo hayo yaliyomalizika karibu alfajiri ya leo yalifikia pia makubaliano ya kupunguza kwa mapipa milioni 8 kuanzia Julai hadi Disemba kwa kutegemea uamuzi wa Mexico juu ya utekelezaji wake. Kutolewa kwa waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kutoka chumba cha dharura cha hospitali ndio imetanda kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya Uingereza hii leo. Ofisi ya waziri mkuu ya 10 Downing Street imesema hii leo kwamba kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 55 yuko katika furaha baada ya kutolewa katika chumba cha dharura hospitali ya St Thomas mjini London hiyo jana usiku. Johnson alilazwa hospitali siku ya Jumapili akiwa na joto kali mwilini na kukohoa na kupelekwa moja kwa moja hadi chumba cha dharura. Yeye ni kiongozi wa kwanza duniani kulazwa hospitali baada ya kuambukizwa na virusi vya corona na kumlazimisha kumkabidhi madaraka waziri wake wa mambo ya kigeni Dominic Raab. China inaihimiza Marekani kuacha kutumia sababu za usalama wa kitaifa na kuingiza siasa katika masuala ya biashara baada ya Marekani kutishia kwamba itafutilia mbali vibali vya kampuni ya taifa ya mawasiliano ya China kutoa huduma hapa Marekani. Hapo jana, wizara za ulinzi na usalama wa ndani za Marekani zilipendekeza kwamba kamisheni ya mawasiliano ya serikali ya FCC kusitisha kabisa vibali vyote vilivyopewa kampuni ya China Telecom kutoa huduma za mawasiliano ya kimataifa kuingia na kutoka Marekani. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Zhao Lijian amewaambia waandishi wa habari leo Ijumaa kwamba China inapinga vikali hatua kama hiyo na kuihimiza Washington kuheshimu misingi ya kufanya biashara. Korea Kusini imeanza utaratibu wa upigaji kura wa bunge kwa siku 5 kabla ya siku yenyewe ya kupiga kura katika lengo la kupunguza msongamano mnamo siku ya uchaguzi. Watu wakiwa wamevaa glavu za plastiki na mask za uso wamejitokeza kwa wingi katika vituo vya kupiga kura kote nchini hii leo pamoja na Rais Moon Jae-in. Vituo vinane maalum vimefunguliwa pia kwa ajili ya zaidi ya wagonjwa 3,000 wa COVID-19 nchini humo pamoja na wafanyakazi wa afya. Korea Kusini ambayo ilikuwa nchi ya pili kuwa na idadi kubwa ya watu walioambukizwa na virusi vya corona baada ya China kufuatia janga kulipuka mwishoni mwa Disemba, imeshuhudia kushuka idadi ya walioambukizwa na hii leo kuripoti watu 27 tu walioambukizwa. Wachambuzi wanasema kufanikiwa kwa Korea Kusini kupambana na ugonjwa huo huenda kukampatia ushindi Rais Moon Jae-in pamoja na chama chake tawala. Na wachambuzi wanasema uamuzi wa muungano wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia kuanza kusitisha mapigano kwa wiki 2 nchini Yemen huenda ikawa ishara nzuri ya kumaliza vita vya miaka 5 nchini humo. Amri ya kusitisha mapigano ilianza kutekelezwa jana baada ya Saudi Arabia kutangaza Jumatano kwamba inasitisha uhasama nchini Yemen kufuatia wito wa Umoja wa Mataifa ili kupambana na janga la corona. Yemen ilitangaza hii leo kuwepo na mtu wa kwanza kuambukizwa na virusi vya corona katika jimbo la kusini lenye utajiri wa mafuta la Hadhramaut. Makatibu wakuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Umoja wa Nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit wamepongeza uamuzi wa kusitisha mapigano na kuhimiza wapiganaji wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran kukubaliana na uamuzi wa Saudi Arabia kusitisha mapigano.